Mwendesha rafiki yangu. Unajua tumeshafeli vitu vingi sana sasa hivi. Basikeli zetu za maji zote tumeuza kwa sababu ya sanaa. Madumu yetu ya maji yote tumeuza kwa sababu ya sanaa. Sasa tutafanya kazi gani sasa hivi rafiki yangu? Mimi ninavyoona nguo zangu ndio hivi hivi nguo, sina nguo nyingine zaidi ya hizi eh? Yaani nguo zangu ndio hizi hizi tu, sina nguo zaidi ya hizi.
Unajua Alex, wewe unavyosema hivyo mimi unaniumiza sana. Ukiangalia ndani hamna hata dumu hata hili.
Hata moja.
Sio, umenielewa? Yaani maisha kwetu yamekuwa magumu sana. Angalia nguo zenyewe. Ukibadilisha nguo umevaa singlet sio nyeupe, suruali zile zile tu.
Kigobora. Wewe Kigobora.
Vipi? Mbona sura imebadilika hivyo kulikoni?
Mbona uko hivyo? Kulikoni hivyo?
Mimi sina mke.
Una mke?
Sasa una mke vipi? Umefumania, umepigwa na mkeo au vipi?
Nilipotoka location nikamkuta mke wangu. Ila nimemkuta amekasirika sana. Nilipoongea naye akanambia Mudi kanambia kila kitu. Sitaki maelezo. Hakutaka kuongea na mimi. Alichokifanya na akaamua kuondoka. Alichosema Mudi amemwambia kila kitu.
Lakini bora. Si unakumbuka kabisa Mudi alikwambia kuhusu atakukomesha. Na huwezi jua amemwambia nini shemeji juu yako wewe.
Lakini hata hivyo shemeji naye amechukua maamuzi ya haraka sana kuondoka. Angetuita sisi rafiki zake na Kigobora akatuuliza. Eh? Sasa ameondoka tu kwa maneno ya kuambiwa. Eh? Na maneno ya kuambiwa najua tu Mudi atakuwa ameongea unafiki, hakuna kingine. Na vipi umepiga simu kwao kwamba
Nipiga simu mpaka nyumbani kwao. Kwa ndugu zake. Wamesema hawajamuona.
sikilizeni, tumtafuteni Mudi kisha tumuulize amemwambia nini shemeji yetu mpaka kuondoka.
Sasa Mudi, tumtafute Mudi tutampata wapi?
Tutampata tu katika vijiji vyake. Bwana Kigobora, wewe usiwe na wasiwasi. Sawa eh? Ngoja tumtafute kwanza Mudi afu tujue amemwambia nini shemeji mpaka ameondoka. Ah, fadhali tulikuwa na bwana Mudi. Mudi, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi ni kitu gani kilichokusababishia kwenda kumwambia mke Kigobora mambo kama yale?
Kwa hiyo hilo ndilo lilonisimamishia hapa au na lako jambo lingine?
Ina maana nifaa vibaya kukuuliza.
Unajua nyinyi mnajifanya masuperstar. Sasa watu kama nyinyi ni kuwaharibia tu. Nimeanza na mke wa Kigobora, bado kwa nyinyi wengine.
Alafu Mudi, hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Usifanye sisi wajinga hatuna akili. Sawa hiyo eh? Usifanye sisi wajinga hatuna akili. Mudi, nadhani mimi wewe unijui vizuri. Wewe mimi unijui vizuri wewe. Nitakutandika makofi mimi wewe.
Ladha ya kiazi mviringo naipata kikipikwa. Ila ladha ya kiazi kibichi unaipata hata kikiwa kibichi.
Sasa mimi nataka nikupike wewe. Unijui vizuri, si ndio?
Sasa nakwambiaje? Gusa uone moto wake.
Unasemaje? Unasemaje Mudi?
Gusa uone moto wake. Yaani gusa kama wewe mwanaume kweli, njoo niguse.
Mudi, Unajua huu ni mkosi asubuhi asubuhi atakuntia, unajua wewe? Mimi na hasira na wewe unajua? Unajua vizuri, si ndio?
Sasa nakwambiaje? Gusa uone moto wake.
Unasemaje? Unasemaje Mudi?
Gusa uone moto wake. Yaani gusa kama wewe mwanaume kweli, njoo uniguse.
Huu ni mkosi wa asubuhi asubuhi. Huu ni mkosi wa asubuhi asubuhi. Ukiongea na chizi hapo utakuwa chizi.
Sasa na wewe ukisimama na chizi utakuwa chizi.
Kwenda huko bana wewe.
Wewe jipange, yani usiniguse, yani usifikirie hata siku moja.
Mwendesha. Mwendesha.
Oya.
Hebu njoo.
Alex.
Wewe mpaka sasa una watu rafiki yangu.
Hapana, sijalala. Ila nilikuwa nimejinyosha tu kidogo. Si unajua tena sina mishe yoyote na maisha yamekuwa magumu tu, yani sijielewi.
Nilikutana na Mudi. Nikamuuliza, umemwambia nini mke wa Kigobora? Lakini alichonijibu amesema ya kwamba sisi wachota maji twajifanya ni mastaa. Sasa ameanza na Kigobora, atamezana wengine.
Sasa wengine ndio wakina nani? Si ni sisi sasa.
Ina maana ni sisi. Sasa yule Mudi nadhani anataka sisi kutuchezea. Sasa dawa yake ni moja. Ile dawa yake iko jikoni inachemka.
Na kweli.
Tukimchekea atatuingia sana. Mimi naomba wewe funga mlango bana tuondoke, maana hata hivyo unajua yule mzee amenipigia simu muda mwingi sana tukaangalia kile kibarua. Inawezekana
Kimeiva.
sijajua tutakapoenda tutaenda kupata majibu kwamba kimeeleweka au vipi.
Sasa
Funga mlango basi.
sijui mlango wenyewe huu nafikiri nimerudishia tayari. Kwanza hapa penyewe pa kisera sera, si unajua tena. Wewe tuenzetu mwanangu, maana nikiingia tena huko ndani.
Na kweli ataiba nini mwa zaidi ya kuchukua vigunia vya kulalia tu.
Ya mwanangu wewe unatisha wewe.
Umeona? Sasa katika hizi biashara rafiki yangu, unapotaka kufanya biashara kwanza lazima muulize mwenzako alianza hii biashara. Vinginevyo unaweza kujikuta ukadondokea pua, na ndio maana nakuuliza hivyo. Sababu nataka nianze biashara ya kuuza ndizi.
Yaani kweli karibu, kwa sababu yani cha msingi wewe fanya. Sio kwamba unataka, yani wewe fanya, mimi nakushauri.
Sawa.
Hata Alex mwenyewe nitamwambia.
Sawa sawa.
Inabidi sisi sote tuungane. Hii biashara inalipa, tunapata hela kidogo kidogo hivyo hivyo, namshukuru Mungu. Kwa sababu siwezi kulalamika kwamba sipati, napata hela ya kula. Sababu toka niuze baskeli sina maisha. Naenda kwenye sanaa, ndio hivyo maisha, unaona?
Basi sawa, na mimi naona nitaifanya hii biashara. Hizi ndizi unazitoa wapi wewe?
Hizi ndizi nazipata Tuliani. Nazichukulia Tuliani. Kwa mfano kama hii hapa ndizi unaiona hii. Hii ndizi inanipa faida sana hii. Kwa sababu kwanza watu wengi wanaipenda. Na cha kumshukuru tu Mungu ndio hivyo zinaenda hivyo.
Ah, unajua
Oya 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 oya, nyinyi mpo dunia gani nyinyi?
Vipi vipi?
Mmekaa tu hapa. Mpo dunia gani?
Ehe.
Ha! Filamu zetu zimetoka huko baba.
Zimetoka.
Wewe acha
Nimetoka. Wataweza kweli?
Wapi?
Kushindana nasi?
Wapi?
Hata wakiungana bado sikututukana.
Wapi? Wapi?
Kigobora baba lao, Mwendesha baba lao, Achota baba lao,
Baba lao. Baba lao.
Baba lao.
Kisambukile sambamba, kama vipi na bamba, Kisambukile sambamba.
Sambamba. Bamba. Ah, jamani sasa sasa hizo.
Wewe tulia Msukuma wewe, kula ndizi furahia.
Oya. Ah, subiri kwanza Alex.
Kula ndizi.
Mambo gani sasa? Hii ni biashara ndugu yangu.
Wewe Msukuma nini Msukuma? Kula ndizi Msukuma.
We Msukuma kula ndizi.
Wewe Msukuma nini?
Ila utamu unaosikia zaidi ya ndizi.
Tena Kisukuma wewe. Oho, baba acha.
Mzigo umetoka.
Tule ndizi, tule ndizi, tule ndizi,
Mzigo umetoka.
Wewe Alex
tule ndizi.
Mzigo umetoka.
subiri kwanza basi ngoja.
Tule ndizi.
Mzigo umetoka.
Ah, wewe Msukuma nini wewe?
Ngoja kwanza, taratibu.
Hamna.
Taratibu basi utamtia shoti.
Shida nini mwendesha wewe Msukuma wewe, kula ndizi.
Tuna furaha mwendesha.
Ngoja. Unajua siku zote mimi maisha kama hapa nilikuwa natamani sana kuonekana kwenye video. Leo mpaka Mwanza, mpaka kwetu.
Kwani Mwanza siku moja utakujua huko nakwambia.
Nakwambia hivi, kwanza nikifika kule wameachia.
Wamebana?
Wamebana.
Wameachia.
Wameachia.
Wamebana.
Wameachia.
Wameachia.
Wamebana.
Wameachia.
Wameachia.
Wamebana.
Wameachia.